Wananchi nchini Zambia Alhamisi tarehe 12 Agosti mwaka 2021 wameshiriki katika uchaguzi mkuu unaoshirikisha uchaguzi wa rais wa nchi na vilevile wabunge. Katika uchaguzi huo, Rais Edgar Chagwa Lungu mwenye umri wa miaka 64 anachuana vikali na mpinzani wake mkuu Hakainde Hichilema mwenye umri wa miaka 59. Hichilema anawania urais kwa mara ya sita. Wawili hao Lungu na Hakainde Hichilema wakichuana Alhamisi kwa mara ya tatu, na ikumbuke kwamba katika uchaguzi mkuu uliopita mnamo mwaka 2016 Lungu alijizolea asilimia 50.35 ya kura zote zilizopigwa dhidi ya asilimia 47.63 alizojizolea Hichilema. Uungwaji mkono wa wananchi kwa Rais Edgar Lungu umepungua kwa kiasi kikubwa kutokana na hali mbovu ya uchumi, japo wadadisi wa mambo wanasema uchaguzi huu una ushindani mkali. Lungu amekuwa akikopa fedha nyingi kutoka nchi za nje kwa ajili ya miradi ya gharama kubwa katika nchi hiyo yenye jumla ya watu milioni 17, huku wananchi wengi wakishindwa kukidhi mahitaji yao ya msingi kutokana na kupanda kwa gharama za maisha. Nchi hii haijashuhudia utulivu kuelekea uchaguzi huu, ikiripotiwa kwamba angalau watu watatu wameuawa katika makabiliano kati ya wafuasi mwishoni mwa juma lililopita. Vurugu hizo zilisababisha kupelekwa kwa jeshi katika maeneo mbalimbali nchini humo Agosti tarehe 1. Kwingineko, waziri wa mambo ya nje wa Sudan amesema kwamba viongozi wa nchi hiyo wamechukua uamuzi wa kumkabidhi rais wa zamani wa nchi hiyo Omar Hassan al-Bashir na makamu wake wawili kwa mahakama ya kimataifa ya jinai ICC iliyoko kule The Hague nchini Uholanzi. Katika mazungumzo yake na Karim Khan, mwendesha mashtaka mkuu wa mahakama ya ICC jijini Khartoum, waziri wa mambo ya nje wa Sudan Mariam Sadiq Al-Mahdi amesisitiza kwamba serikali imeamua kuwakabidhi kwa ICC watu wote waliokuwa wakisakwa na mahakama hiyo. Waziri huyo ameongeza kuwa serikali ya Khartoum imepasisha mswada wa sheria ya Sudan kujiunga na mkataba wa Roma uliobuni mahakama ya ICC na kwamba suala hilo linatazamiwa kuidhinishwa katika kikao cha pamoja cha baraza la utawala na serikali. Kwa upande wake, mwendesha mashtaka mkuu wa mahakama ya kimataifa ya jinai ICC ameeleza hamu yake ya kushirikiana na Sudan ili kupatikane uadilifu. Mwaka 2009 na 2010 mahakama ya ICC ilimtuhumu al-Bashir kwamba ametenda jinai za kivita na jinai dhidi ya binadamu katika eneo la Darfur magharibi mwa Sudan, japo rais huyo wa zamani wa Sudan alikanusha tuhuma hizo na kuitaja mahakama ya ICC kuwa ni ya kisiasa. Omar Hassan al-Bashir aliondolewa madarakani na jeshi la Sudan Aprili tarehe 11 mwaka 2019 kufuatia maandamano mtawalia ya wananchi waliokuwa wakilalamikia hali mbovu ya uchumi na vilevile kijamii.
We look forward to joint action by the Cabinet and the Sovereign Council to finalize and execute this decision. We urge Sudan to continue to cooperate with the ICC by handing over those subject to arrest warrants and by cooperating on the provision of the requested evidence. Doing so would be a major step for Sudan in the fight against decades of impunity.
Sakali Dalmus, Taswira Kimataifa.